Imekuwa ni hasara kubwa kwa wafanyabiashara katika kaunti ya Garissa baada ya ngamia 20 kuangamia walipokwama matopeni karibu na mto Tana. Kisa hicho kilitokea punde tu baada ya ngamia hao kupata mshtuko mkubwa wa honi ya basi moja ambalo lilisababisha ngamia hao kuchana buga na kupelekea wengine kukwama kwenye matope. Basi hilo lililokuwa linaendeshwa kwa mwendo wa kasi lilisababisha hasara hiyo katika barabara kuu ya Nairobi, Garissa Wajir mwendo wa saa 8 asubuhi ya leo. Kulingana na mmoja wa wafanyabiashara hao, Abdi Bule, ngamia 15 waliangamia kabla ya alfajiri, huku wengine 7 wakiangamia katika juhudi zao za kuwakwamua kutoka kwenye matope.
Ngamia alitoka jana soko ya Bangale alikuwa 180. Kufika hapa saa 7 ya usiku ulikuja gari ya basi ya inaitwa Sabrin. Aligonga ngamia mbili, ile ngamia ingine yote alikuwa anaanguka kwa ndani ya kwa matope. Saa hii ngamia anakufa kama ngamia 30, wengine kama 20 na something iko kwa ndani ya matope baada hajatoa.
Abdi aliongezea kuwa juhudi zao za kuomba usaidizi kutoka kwa serikali ya kaunti ili kutoa tingatinga ya kuokoa ngamia hao hazikufanikiwa.
Sisi ile hatua ambayo hakuna kutoa ingine tulifanya, tunaenda kuandika kwa OP2 na tunalete kwa huko kwa nini kwa traffic office. Wakakuja kwa traffic officer hapa inspector moja na wanaandika kwa ripoti vile anaona sasa vile anatendeka hii ile ni accident, wanarudi sasa. Na saa hizi tuko tayari tuende kwa kotini mpaka tuhakikishe tupate kwa ile damage ambayo tulipata na haki yetu tupate sisi.
Kati ya ngamia 180 ambao walikuwa wamenunuliwa kutoka soko ya Bangale, ni ngamia 100 pekee ambao wameweza kuokolewa. Sylvester Musyoki, KUTV.